Unazungumziaje chakula cha hawa wapishi? Maana ni wamekuwa wapishi wanapika kwenye mashughuli mbalimbali.
So okay,
Sogea kwa pale ili tusikie unawazungumziaje.
asante sana. Kwa majina yangu naitwa Daniel Mwasha. Kwa kweli wapishi hawa sijaanza kuwafahamu leo, nimewafahamu muda mrefu na sio mara ya kwanza kwa chakula chao. Chakula chao ni kizuri sana, kuanzia bite bite kama tunavyoona hapa kuna maandazi yanaandaliwa na keki, wakiandaga keki, wakiandaga chapati, wakiandaga chapati, wakiandaga keki, wakiandaga maandazi kama unavyoona.
Ongeza sauti kidogo Dani.
So bite zao huwa ni nzuri mno kabisa.
Kwa hiyo
So mimi na enjoy sana.
wanatengeneza bite tu au wanaweza wanapika na vyakula pia?
Hawa mpaka vyakula wanapika. Sasa kwa ukimuona madam mmoja maarufu sana ambao huwaga anawaongoza jukwaa la mapishi ambaye anashikilia sana ni Maye Kidoti. Ukimwona huyu dada huwaga anashikilia jukwaa zima la mapishi, wao wanaandaa chakula kizuri. So ukicheki Maye Kidoti anaweza kuandaa ile zima la mapishi kuanzia bite, chakula zote, buffet za kutosha na nyingi kabisa unapata. Chakula ni kitamu kuanzia masherehe ya harusi, chapati, sio na send off yako na harusi unapata wadada.
Tofauti na mapishi, labda ni kitu gani kingine ambacho hii familia inafanya?
Tofauti na mapishi, familia inafanya vitu vingine vingi zaidi. Kwa mfano, pia hata ukiwa na shida ya wafanyakazi wa ndani, haya wanakusaidia sana. Ukienda katika familia una shida ya wafanyakazi wa ndani, unajua kuna familia nyingi zinaweza kuwa na wafanyakazi wa ndani. Ukiona hii familia hapa inaweza kukusaidia kutafutia mtu wafanyakazi wa ndani. Pia wanahusika nao pia upambaji, kuweka soft makeup nini, kupendeza, mambo ya salon. Mimi nimeshamtaka baby wangu, my baby, shakujaga na hii timu hapa ikiongozwa na Mike Dot, kashughulikiwa vizuri, mtoto akawaka kapendeza. So hii timu mbali na vitu vyote nilivyosema kuhusu mapishi na mambo mengine ya upambaji, kitu kipekee kingine kizuri, hii timu inaweza kusaidia kulia katika msiba. Yaani wewe kama una shida ya watu wanaweza kulia kwenye msiba, msiba wako nao ni uko hafifu, hauna watu ambao wanaweza kusaidia kulia, hauna watu ambao wanaweza kupaka mpande kwenye msiba. Hii timu ina vilio vya kila aina. Kuna kilio cha wale wa Wahehe wanakijua, kuna kilio cha watu wa Mbeya au kwa Nyakyusa, kuna kilio cha Wachaga, kuna kilio cha watu wa Singida. So hii timu itakusaidia kulia kwa kila staili unataka wewe. Kuna vilio vya tofauti. So ukiweza kupata hii timu kama na msiba wako, karibu fuatilia sehemu zao tofauti tofauti ya peji zao za kijamii, utawaona dada wako vizuri katika timu nzima ya kulia. Sasa sijui kama kuna jambo lingine maandishi utakujua.
Ni hayo tu, niseme asante na Mungu awabariki, muwe mna kazi njema.
Sawa.
Nikipata msiba au sherehe, basi nitawatafuta.
Karibuni sana.